19, and as coronavirus continues to rip the world apart, people with disability have largely been ignored and left out of the conversations surrounding the pandemic. As if the challenges they faced before are not enough, the very fact that they are ignored by employers as job opportunities continue to shrink is only adding salt to injury. Fred Kagonye spoke to three individuals living with disabilities and prepared this report.
Hidden somewhere in Thika town is the Kendutu slums, and like every other slum, it is hiding something from you. It is here that Michael Kihoni leads a life he calls miserable owing to his eye condition. Despite having skills in pastry and bakery, the father of one has been knocking on employers' door with no luck.
Kazi imekuwa ndiyo changamoto kubwa, sababu nimejaribu kutafuta lakini nikapata shida kwa sababu watu wanakuangalia macho na waangalie ile ujuzi uko nayo.
Despite being overlooked, Michael has big dreams for the future.
Ningelipata vitu vya kupika keki, mandazi, nini hivyo, kitu kama oven, ningelijiajiri.
Florence Wanjiru faced all the discrimination that a human being can take. The mother of one, despite being a talented tailor, has seen job opportunities lost for more than 5 years.
Nimejaribu makampuni mingi kutafuta kazi, lakini inakuja inagonga mwamba, kwa maana watu wengi kuangalia watu walemavu wanaona kama watu walemavu hawezi kazi.
The yearn to stand on her own drove her to start selling tomatoes, but the future doesn't look bright at all.
Kibanda si yangu, kibanda nimekondeshwa, kila mwezi nalipanga 3,000. Na kwa sasa hivi nimeamrishwa ikifika tarehe 31 hii mwezi niwe nimeondokea hii kibanda, manake maisha imekuwa ngumu, sijaweza kulipa hii kibanda.
The fate suffered by Florence and Michael are similar to those of 26-year-old Anne Wanjiru from Juja. Despite being a baker and a tailor, job opportunities have not been forthcoming. She has resigned to her fate and is now helping out her mother in her shop, but once in a while steps out to follow her passion in the catering industry.
Vile alikuja nyumbani, tukaendelea kama wazazi kumshikilia, nikamuinclude kwa kazi yangu. Tumekuwa tukifanya kazi yangu kwa vile huwa ninashona vitambaa, nashona, natengeneza embroideries na those kazi ya straight vitambaa zote, so nikamuinclude kwa kazi yangu.
As conversations around the pandemic continue to rise and how to offer stimulus packages to different sectors grow, people living with disabilities feel that their sad situation should be considered. Fred Kagonye, KTN News.